Katika kaunti ya Nakuru, vurugu zilizuka katika nyakati za mwanzo mwanzo za siku, wafuasi wa waniaji wahusika katika eneo bunge la Nakuru Town East wakidai kuwa baadhi ya wanachama walikosa majina yao kwenye sajili ya wapiga kura. Mtafaruku ukiwa kuwa baadhi yao walipata majina katika sajili ya IEBC lakini akakosa katika sajili ya chama.
Ni kwa nini waliambiwa wachukue kura na wapigi kura? Why?
Katika eneo bunge la Nakuru Town West, kinyang'anyiro cha ubunge kiliahirishwa baada ya majina ya waniaji wawili kati ya wanane kukosa katika karatasi za kupigia kura.
This is a technical hitch that the board regrets, and therefore election for the member of National Assembly's position has been called off and a new date will be announced later in the day.
Katika kaunti ya Kajiado, wakazi katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini watangojea siku mpya kutangazwa baada ya uchaguzi huo kuahirishwa. Kituo kimoja cha kupigia kura katika eneo la Kitengela pia kiliahirisha uchaguzi wake baada ya vifaa vya uchaguzi kuibwa. Katika kaunti ya Nyamira, maafisa wa usalama walilazimika kutawanya raia baada ya makundi ya watu kuzingira kituo cha kupigia kura, hali ambayo ilikuwa imetatiza shughuli hiyo. Awali mtafaruku ulizuka kutokana na sajili ya kuwatambua wapiga kura, wafuasi wa gavana John Nyagarama wakishikilia sajili ya chama itumike badala ya ile ya IEBC ambayo ina wapiga kura wengi, huku wapinzani wake na hasa James Gesami wakisema kinyume.
Only the party register is being used in the ongoing nomination exercises across the country. As a political party, what we have done is we've come up with a party register that constitutes all the members of the party.
Katika vituo kadhaa kwenye kaunti hiyo, vifaa vya kupigia kura vilichelewa kufika, shughuli yenyewe ikianza saa 6 mchana katika baadhi ya vituo. Na katika kaunti ya Trans Nzoia na Taita Taveta hali ilikuwa ile ile, masanduku na karatasi za kupigia kura kuchelewa, baadhi ya vituo vikivipokea saa za dhuhuri. Haya yote yanajiri huku chama cha ODM kikiahirisha shughuli za mchujo katika kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River na Lamu ambazo zilikuwa zifanyike hapo kesho hadi siku ya Jumamosi. Bodi ya uchaguzi ODM ikisema hatua hiyo imetokana na hali isiyoepukika. Sam Gituku, Citizen Nipashe.